DJ.
Eh? Ilichukua masaa mangapi? Sasa uko poa?
I'm good, man.
Naona umependeza una sweat.
Sasa hii playlist ya DJ Deo anafikia kawaida hii Connie Bailey.
Nimekuona hapo kuna muda mchezo ukauaga ukakaa.
Lazima mimi si unajua kidogo.
Haya mambo ni mimi na Fevushka humu ndani.
Ndio shughuli zenu hizi.
Wawili ndio shughuli zetu.
Sasa unajua siku nyingine tunadokoa dokoa lakini kwa mbali.
Shughuli zetu hizi bwana.
Hatari sana na nakubali.
Umependeza sana by the way.
Oh, thank you, thank you. You look good too. Hapo na vitu fulani vya rangi ya blue hivi nini.
69 baba.
Oh, wow.
Sodox 69.
Acha bwana.
Hivi umeona huu blue kwanza?
Oh yeah.
Nikasema ngoja nipige picha pale kwa Sodox kwanza, nikachukua hivi vitu hivi.
Naam, basi sasa wewe leo umeweza kunirahisishia kwa sababu kuna watoto wa kike waga wananichekingi pia bwana.
Wanaogopa kwanza hapo.
Bwana huku kuna nguo za kiume tu, nikamwambia hapana, kuna hadi za wanawake pia.
Si unaona?
Simuona Connie Bell hapa amepita kwa Sodox 69 bwana.
Nimetoka.
Na bwana subiri nini au bwana?
Shining. What are you waiting, my friend? What are you waiting?
Bwana upita Msasani General Tyre pale kwa wakazi wa Dar es Salaam au wakazi wa kanda ya Ziwa kwa Sodox 69 pande za Kahama nini? Au wezi labda niko mbali na hizo sehemu nilizozitaja au bwana.
Yeah.
Instagram si wanayo?
Sodox 69 bana.
Yeah man. Sodox 69.
69.
Naam.
Unyama kabisa huo.
Unakuta matukio yamepostiwa au bwana.
Yote.
Unachagua afu delivery inakufikia sehemu yote ulipo.
Mpaka mlangoni. Yani so kwanza juzi nimepita pale nikakutana na Sodox mwenyewe nikasema hivi Sodox.
Umeona sasa? Ehe.
Hapa dukani kwako pana shine, unajua eh?
Hatari sana.
Nikaamua kujichukulia hiki bana.
Na you look great.
Yeah, I look so dope, man.
Yani professional DJ alinong'oneza akasema I can see it, man.
Do you see the nyash? Do you see? It is nyashing.
I can. Oh yeah, nyashi nyashi. Oh, kama Abby Chams. Abby Chams anakuambia nyashi. Kwa nyashi gani Abby Chams?
Okay. So by the way, muda huu TV zote ziko off.
Naam. Yeah man, yeah man.
Imebaki East Africa TV, man.
Inajulikana kabisa dhahiri shahiri mahakama kwa burudani.
Yeah, man.
Ijumaa au bwana zinakujaga nyingi nyingi, zinatestiwa zinaondoka, lakini mahakama kwa burudani FNL au bwana ndio shughuli zake, muda wa kujimwaya masaa mawili hapa 3 hadi 5 usiku.
Yeah. Kujimwaya. Sasa leo kizuri ni kwamba tutapiga mastori mpaka na mashabiki wa nje.
Acha bwana. Tunapiga nao story.
Bwana. Usije ukahisi labda ni Simba Day leo. Hapana, sio. Sio Sepega.
Tunapiga nao story.
Yaani leo tutapiga nao story kupitia no, video kabisa pale, video call inaonekana.
Wanatupigia simu.
Kila kitu kinakuwa unyama.
Kwa mtu anaonekana yeye au tunaonekana sisi?
Anaonekana yeye pia kwenye TV.
Okay, I can't wait, man. I can't wait, man.
Na sisi pia tunaonekana.
Oh! Wow! Amazing. Au bwana, natamani kuna sura nizione kidogo. Labda uko afu nzuri tuko hadi YouTube live au bwana.
Tuko YouTube live right now.
Na mko dunia nzima pia inacheki hapa East Africa TV, mahakama kuu ya burudani.
Na uzuri ni kwamba leo Chike bwana kutokea Nigeria pale.
Son of Chike.
Tupo naye leo kwenye mahakama kuu ya burudani Friday Night Live, lakini sio tu Chike, tuko na Duma pia.
Oh yeah. Ndio. Duma actor.
Tuko na Duma hapa.
Mkali fulani hivi kutoka Bongo Movie nini, anadondoka na mahakama kuu ya burudani.
Tuko na Machaliwa Tundu.
Wow.
Tuko na Brenda kutokea Bongo Movie, Country Wiz.
Brenda.
You know?
Gaddafi one more time baby.
Yes man.
Bwana pazuri humu ndani bwana. Cha kufanya ambacho kirahisi kabisa kuliko vyote, toa remote nini kwenye remote ile, toa ile mabetri, afu tulia hapo hapo, usibadilishe mahakama kwa burudani.
Hey, nikitaka kushangaa.
Tinga liganda hivyo hivyo kama lilivyo au bwana. Naam, unataka kushangaa?
Nilitaka nishangae maana sikuelewi kabisa mwanangu.
Usishangae. Sasa mimi sitakupiga vice versa, nione kabisa kama una D mbili.
Hivi ndugu yangu, kabla tujaenda mbali.
Ndio.
Umeona bwana kwa Masavaa leo?
Man, jana, ni leo lakini kwa sababu zilikuwa saa 6 usiku.
Vile nini sasa si saa 6 na saa 6 dakika 15 kaka.
Yeah man, bwana bonge ya video ile. Bonge ya video nini? Fresh, wewe umeonaje lakini?
Sema mimi nimemuonea huruma Marioo.
Kwa nini? Kwa nini?
By the way, kabla ya kuongea mambo mengi, tuanze kwanza kuiangalia kidogo tu kwa Masavaa ya Diamond.
Wewe ulichomuonea huruma Marioo kitu gani? Ndio.
Alafu we'll be right back.
Alafu tutaongea. Sawa.
Tutaongea jamani.
Kuna mtu hajaiona pia bwana. Naam, tunakuletea mara ya kwanza kabisa kutoka mahakama kuu ya burudani baby.
Yes sir.
Si sio la kibongo.
Sio like tunaelewa Sepetu.
Oh yeah.
So, kitu ambacho pia nimenotice kwenye hii video, imeshutiwa sehemu nyingi, maeneo mengi duniani.
Oh yeah. Ndio. Sana. Yeah man, yeah man.
Yes, lakini sasa Diamond mpaka sasa hivi video yake ndio number 1 on trending, lakini ya Marioo imeshuka mpaka namba 3, mpaka nimeondoka mimi kule namba 3.
Na Mamira amekuwa nani sasa?
Man. Namba 2 ni mama.
Mama nani?
Mimi nataka tukaicheki video ya Marioo, hakuna matata, you know.
Alafu tutaongea tukirudi au bwana.
Tutaongea, mimi sitaki kupigwa.
Naam.
Nzuri ni kwamba na ubaya, kuna kupitia mtandao wa X, Marioo sasa ilionekana kwamba ameposti, ameandika kitu ambapo baadaye akasema sio yeye.
Yeah man. Yeah man, alisema kuna na ile account alisema hahusiki nayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema yeye aliposti.
Hausiki.
Lakini wewe unavyoona kwani kuna ubaya gani kwamba wewe akitoa nyimbo? Kwani kuna muda tusubiria na basi tufanye kila siku atoe nyimbo mtu mmoja mmoja au kila wiki.
Okay.
Kwa mwaka sasa zikatoka nyimbo 50 tu.
Yeah man. Lakini leo pia kuna watu ambao wametoa mbona nyimbo.
Hivyo yani mimi ujue na
Moko, Country Wizzy ametoa ngoma yake, Abigail Chams ametoa pia ngoma yake. It's not bad, you know?
Lakini mimi nikisoma comment kwenye mitandao ya kijamii wanasema oh, sijui anapandishiwa, hamna mambo ya kupandishiana au muziki. Unajua muziki sio kama jambo fulani ambalo labda la amani. Ah, hiyo mambo kutafuta riziki.
Okay. Hatukumpa nafasi pia Dea. Dea, maoni yako kwa ufupi kabisa kuhusiana na hizi ngoma mbili. Ngoma video
Video ngoma hizo lakini hizi ni ngoma ambazo zilikuwa zishatoka, si ndio? Video.
sa video.
Ila hii
Labda Komasava remix, si ndio? Sema sasa mimi bana still bado nitabaki na Komasava yenyewe ile kwa sababu unajua
oh yeah.
OG.
OG, yani
Utabaki nao kwenye kufanyaje mzee?
yani ndo ngoma yangu kali naona ile, sio hii remix.
Ah, kwa hiyo hii ya Jason Derulo wewe kwa mujibu wako
Unajua remix mimi naona ya kawaida kwa sababu
So kali.
sio kali kuliko ile.
unajua hii piano hizi wakiimba wenyewe inakuwa hatari. Unajua yule jamaa yule ambaye amemshirikisha Diamond amefanya kitu kikubwa kwenye Komasava yenyewe. Kwa hiyo imekuja remix tu by the way, lakini mimi bado mimi nilikuwa nasubiria video ya Komasava yenyewe.
Acha bwana. Ah, kwa.
Kwa amekosea. Amekosea kutoa na Jason.
Yani hiyo mimi kwa mimi bado nasimama na Komasava OG kwa sababu ndo nilikuwa nambari moja, kwa sababu ndo naona kali hata nikisikia Jason kaimba ndio,
Ah, okay.
Dea, Mike,
lakini mimi nilikuwa natamani Jason kaimba, lakini nilikuwa natamani angefanya naye ngoma nyingine tofauti na hiyo, umeelewa? Kwa sababu hii ngoma ilikuwa ishakuwa kubwa sana yenyewe tu.
Tofauti na oh, yenyewe yani bila
Yenyewe tu
Kwa oh yeah.
simsikii Jason kwenye hiyo Komasava hiyo, yani kwenye Komasava
Kwenye tempo hiyo.
mi naenda tofauti.
hiyo simsikii kabisa.
Mi I think ameua zaidi Jason Derulo kwenye hili.
Wewe unaendaje?
Alafu sio, alafu hajashirikishwa. Ile ni ngoma yao. Kwa sababu ukienda YouTube pale unakuta ni X, yani Diamond Platnumz X Jason Derulo.
Ndio.
Alafu wale wengine ndio wamekuwa featured wakina Khalil Harrison pamoja na Clay.
Oh yeah.
Sawa?
Sasa ngoma yao vipi bwana? Wewe naye bwana kama atuchanganya bwana. Ngoma yao vipi?
Jason Derulo anaweza akaperform ile unyama.
Ah, anaruhusiwa.
Anaruhusiwa kuperform ya Diamond.
Ila ipo kwenye YouTube ya nani? Ah. Mimi bwana, mimi ngoma ile ya Diamond na kwa mujibu wa professional DJ Jason Derulo hajaua sana.
Okay. Aliwa eh?
Hajaua akasema.
Hajaua. Okay guys, tufungue show.
Sema kali au vipi bwana?
Kali.
Hakuna matata uitaki tena.
Ah, sitaki. Tufungue show jamani.
Why?
Oya, punguza kuvaa midosho, vaa vitu original kwa bei ya chini kabisa. Kama kula tutakula hata nyasi. Kodi zinaongea. Maduka pekee ambayo yanauza vitu original kwa bei ya chini kabisa ni maduka ya Sodox 69. Kama unataka jeans, t-shirt, pullover, viatu vikali, cheni kali kwa bei ya chini, basi fika kwenye maduka ya Sodox 69 ambayo yanapatikana Dar es Salaam na Kahama. Kwa Dar es Salaam fika Msasani General Tyre, pembezoni kabisa kuna duka la Sodox 69, au wasiliana kwa namba za simu 0746 76 71 79, au wacheki pia kwenye Instagram kama Sodox 69 Fashion. Kwa Kahama tembelea Instagram, anapatikana kama Sodox 69 Fashion Kahama, au wasiliana naye kwa namba za simu 0683 58 58 10. Kodi zinaongea, no fake details washikaji zangu. Haya, twenzetu Kahama, twenzetu Msasani General Tyre kwa Sodox 69.
Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na.
90.9 East Africa Radio. East Africa Radio Iringa. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Okay, tumerudi tena, kipindi hewani ni Friday Night Live by the way sasa hivi.
Ah yeah.
Yes, tuko live kupitia YouTube, tuko live pia kupitia Facebook. Sepenga.
Yeah man, we are live. Au bwana, ni mkali wa misimu yote Sepe Wise baby na Connie Bailey hapa na professional DJ.
Ehe. Yeah. Yes man. Alafu hatujawaambia wanatupata vipi pia Instagram. Unajua hivi vitu tusividharau Sepenga.
Mambo yenu dharau dharau nini? Unaona haya magari unajua na umefika.
So guys, unaweza pia kutufollow kupitia Instagram, inapatikana kama Connie Bell Medusa all day every day, lakini pia Bill Sepewise. Si ndio eh? Nimepatia.
Bill Sepenga kwenye Instagram, lakini mimi hata usiponifollow kwa leo kwa sababu leo I'm too busy.
So Sepewise.
Leo sitaki mtu anifollow kwenye Instagram yangu.
Na watu kufollow.
Leo sitaki.
Kwa hiyo jeuri. Hawatu kufollow.
Sitaki.
Trust me. Okay, so tuko na wageni by the way. Tuko leo we have Bongo Movie Stars.
No. Yeah man, yeah man.
Tuko na Brenda lakini pia tuko na Duma.
Oh yeah, oh yeah.
Kwenye Friday. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante.
Kwanza mmependeza, yani Duma, Brenda, yani mimi na especially Brenda mimi nakuonaga sana kwenye TV.
Sana.
Thank you.
Kwa hiyo such an honor kukuona live. Duma mimi nishakutana naye zaidi ya mara mbili.
Au lazima mkutane naye?
Yani Duma utake usitake utakutana naye
Utamuona.
Utakutana naye tu.
tu.
Oh yeah.
I remember pia nilikutana na Duma barabarani, ilikuwa ni Ijumaa wakati natoka FNL.
Hajakwambia kwamba mimi ndo Duma, hajasema.
Hajasema. Sasa nilimuona tu, yes, tulianza kama aliniona.
Kwani bado anajitambulisha?
Tushavuka huko eh. Tushavuka huko.
Oh yeah.
Okay, so Duma naona unamposti sana shemeji yetu siku hizi.
Of course nadhani time imefika. Tumehasa sana kutafuta mapenzi.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kwanza tukaona tusitafute mapenzi kwanza, tutafuta pesa.
Oh my God.
Oh yeah.
Mungu ametujalia kidogo alhamdulillah. Tuna kigari cha kutembelea kizuri, tuna biashara nzuri, tunaishi sehemu nzuri. Ni wakati kama mtu mzuri naye enjoy maisha.
Kwa sasa hivi yani ile mahusiano ile unajua wewe mimi mwanangu unajua mimi mwanangu unajua kitambo sana.
Najua. Sawa sawa.
Unajua ulikuwa sio mrahisi unajua kuposti posti mwanamke wako nini.
Yes, of course. Yeah, sure.
Kabisa kabisa yani.
Unajua unadi watoto na uwaposti.
Yeah, of course.
Au uongo?
Kweli.
Sasa Sepenga
No, lakini
Kuna kitu gani special hivi mpaka sasa hivi umeamua kujiachia hivi mkubwa wa kazi?
nakuelekea.
uhalisia wa maisha, hakuna mwanamke anayetaka sehemu ya shida. So nilikuwa natafuta shida, nilitaka nipate peke yangu.
Oh yeah. Wow.
Wakati wa raha nichukue mtu mzuri niwe naye raha. So wakati umefika na Mungu akijalia, mwaka huu naweza kufunga naye ndoa.
Ah?
Yeah.
Mwaka huu.
Oh,
Hiyo ni exclusive eh?
Yes, panapo.
mashallah.
Yes, of course.
Mwaka huu.
Panapo uhai na uzima, Duma ataoa mwaka huu.
Bwana mashallah, mashallah.
Alafu mimi nimependa ni kwamba ni mtoto fulani hivi mweupe hivi.
Mbichi, mbichi.
Mzuri, mbichi yani mweupe.
Haja nimemtoka na lailoni.
Sasa kuna watu ujue watu wa husda wapo tu mtaani huyu bwana.
Yeah. Yeah.
Watu wanasema bwana yule mtoto ndo ana nguvu.
Ana?
Ana nguvu.
Ana mpunga.
Provider yani, au?
Ana hela.
Ndio maana mkubwa akajidondosha, maana
No.
Ana post post nini?
sio kawaida yake. Ndio.
No, of course, si kama mtu kwao kuna njaa, hapana.
Okay.
Lakini kuhusu kipato namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Kipato ninacho. Mungu amejalia. Tulipotoka sasa hivi unafahamu.
Wewe na yeye nani ana kipato?
Tumetoka mbali kwani?
Mimi na kipato sasa hivi. Of course, lakini yeye ana njaa. Hata ukimwona, unajua mtu mwenye njaa anakaa sura yake. Ukimwona tu unajua na nuru. Unajua njaa haijifichi na nuru haijifichi. Kuna miayo ya usingizi na miayo ya njaa. Kwa hiyo hata unajua kuna vitu vingine havijifichi. Kwa hiyo ukimwona tu bikira wangu unajua sasa huyu matemate kwa upo na amekutana na mchizi kidogo na yeye amefikia hatua umate umate upo. Kwa hiyo tukichanganya umate umate tunapata denda.
Hivi ni dini tofauti eh?
Of course, kwao kuna dini mbili, kuna Wakristo na Waislamu, na mimi kwangu dini mbili, Kristo na Waislamu. Kwa hiyo tunachagua twende wapi. Kwa hiyo sisi wenyewe tutawaambia tutaoana kwa ndoa ya staili gani.
Wewe unaweza ukabadilisha lakini dini kwa ajili ya mapenzi.
Inawezekana. Hivi ni vitu ambavyo vinawezekana, wewe anabadilisha au mimi, vinawezekana.
Oh.
Kwa maelezo ambayo nayaona ni ndugu yetu tushampoteza.
No, mimi
Tushampo hata mimi
Tushampoteza.
hamjanipoteza.
nilitaka
Jamani, amuoni
Kwa haya maelezo yake
hata mimi Brenda, nilitaka kusema hivyo hivyo.
Brenda, auoni na nuru, eh?
tushampoteza. Hatuna ndugu tena.
Na tunzo jamani, eh? Napikia vitu vizuri namna gani?
Kweli sasa hivi
Yeah, of course.
Sasa hivi una nuru.
Of
hawe kabisa.
Ndio maana nasema
course, yeah.
Zamani ilikuwa wewe unapiga sana nondo unaita kama unakuwa mtu
Nondo nini? Yani gym ndio sema kutoa stress.
Kwa kweli. So tukiachana na Duma, Brenda nimekuona pia ulikuwa Korea. Actually,
yeah, sure.
Yeah.
hongera sana ise.
Asante sana, nashukuru sana.
Wengine Sepenga hata hajawahi kunusa tu hivi pale Korea.
Sijawahi wallahi.
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani siku zote huwa nikifanya interview nasema jamani, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila ndoto ya mwanamke au binadamu yoyote anapopata mafanikio anatamani kusogea, yani kutoka. Kwa hiyo mimi kwa namna moja au nyingine kitendo tu cha kutoka nimepata exposure. Yaani hata kama sijarudi na mazawadi na nini, kwangu ile ilikuwa ni kubwa.
Yeah. Yeah, ni cool.
Na nadhani uliona zile kelele zilikuwa nyingi, ni kwa sababu
Ya riski, kajisemea bosi hapa. Yaani riski unapopata kelele tu lazima zitokee ya.
Kelele automatic yani.
Kwa hiyo ile mimi nilienda kwangu ilikuwa ni fursa, tena fursa ambayo kwangu ilikuwa ni kubwa kwa sababu nilienda kwa ajili ya masomo.
Oh.
Yes, nilienda kwa ajili ya masomo ambayo yananihusu mimi ni mwigizaji, kwa hiyo nilienda kusoma namna ya kuigiza. Kwa hiyo tulianza masomo yetu hapa.
Kwa siku ngapi?
Hapa hii project ilikuwa ni ya miaka 3.
Oh.
Mwaka jana tulifanya hapa ya hao hao wa Korea ambao ni KOICA. Walikuja hapa mwaka jana tukachaguliwa tukafanya kama watu 25, mafunzo ya siku 10 ambao tulikaa pale eneo nimepasahau hotel fulani, tulifanya mafunzo tukapata certificate.
Yeah.
Kwa hiyo next ambao ni mwaka huu ilikuwa ni lazima, yani mtake mstake, ilibidi twende Korea. Kwa
Ah.
Okay.
sababu ni it's combination kwamba like wanakuja kwetu na sisi tunaenda kujifunza kwao.
Okay.
Tulienda pale mwaka unaofuata ambao ndo huu tukachaguliwa baadhi kuwakilisha wenzetu, tukaenda kufanya mafunzo. Sasa hapo ndo tumeenda physical. You guys, wenzetu wametuacha.
Mbali eh?
Kweli eh?
Hey, mshikaji wangu kuna kamera.
Yaani sisi kwa asilimia ngapi out of 10?
Ndugu yangu, yani ile ni naona ni 10,000, sio buku.
That's bad.
Yes,
Wako mbali
That's
kwa
sana, wako mbali
bad.
sababu unajua wenzetu hawaingii location.
sana.
Nyinyi mnaingia mtaani kushoot kwenye kijumba unagonga.
Yeah, okay.
That hao watu wanali, yani wanali
Wanakuwa na set tu.
Mji, mji.
limji.
Oh yeah.
Si unanielewa? Yani kwanza wana kila kitu, wana production nzuri, wana kamera nzuri, wana kwanza wao hawaendi sisi ambapo tunaenda to rent, tuna rent labda tunaomba apartment, hawana hiyo kitu.
Apartment.
Wana ma studio.
Oh yeah.
Kwanza pre-production yao unaambiwa ni miaka 3 tu miwili, hapo ndo local.
Oh.
Yani low budget ni miaka 3.
Oh, yeah. Pre-production law.
Na wao wakitaka kushuti mfano labda nyumba hii leo ya Brenda, hii kesho ya fulani. Same area. Si unanielewa?
Da.
Yani eneo moja hilo lo, kwa sababu wana bonge la studio.
Eh.
Ni sio studio moja. Ni zaidi ya studio tulizoziona kama 4 hivi au 5.
Oh.
Ambako humo inajengwa nyumba. Yenye hiyo nyumba inajengwa kwa mfano labda filamu ina main nyumba 3.
Eh.
Same area.
Oh.
Tunapata nyumba hizi. Yaani linajengwa lijumba ambalo wewe nyumba yako hapo, mwingine anazunguka pale mlango wake pale, same area.
Na furniture na kila kitu ndani.
Okay.
Yaani mchongo wote tunamaliza kwenye studio.
Okay.
Kwa hapa tunacheza tu na makamera na vitu, lakini area moja. Kwa hiyo sisi tunaenda kushoot sio Kinondoni, nyingine sio Buza, hawana hiyo kitu.
Na hapo hapo Brenda, watu wengi wanalalamika kwamba wakati mmeenda Korea hamkuenda kutangaza utamaduni wa Tanzania, mlienda mkaanza kutangaza utamaduni wa Korea.
Yep. Yep.
Ah, kwa wanapiga yale kama manguo ya Kikorea nini.
Wamevaa zile za changoma zile
Okay. Kwanza let me clear this please.
Okay.
Let me clear this.
Tuenzetu Brenda.
Okay. Nadhani kuna watu wanajaribu kufananisha jumlisha na nini tena na msalaba.
natoa msalaba. Okay.
Narudia tena, nyinyi mnajumlisha, yani mnajaribu kuchanganya kitu msalaba na jumlisha.
Tuweke sawa.